Kenyatta akatupokonya na akawa huweza kusimama ndani ya Mombasa yetu hii na kututukana kwa matukano ambaye siwezi kuya. Moi alipoingia hakufanya jingine, alituliza watu kuangalia hawa kidogo, kulikuwa kuna hasira hasira zipoe kidogo, kisha akarudia yale yale alorudia Kenyatta. Westernization. Mwenyezi Mungu ametoa hii ni ahadi, hawa watu hawawezi kutuata mpaka watuone sisi kama wao. Mimi nikijichukulia mfano wangu leo, akamchukua mtu aliyo ndani ya nchi yetu, kwa sababu alikuwa hana mipango hii, hana dini nzuri, akampa dini ya urongo, akampa Biblia, akampokonya ardhi, akawatia katika ma Catholic Mission, akawasomesha. Haswa alipokuwa yajua karibu na kuondoka, aliwapa watu hususan elimu nyingi, na watu wa kipwani ambao ni Waislamu ambao wamestaarabika na walikuwa waelewa ile elimu hawakupewa. Walitaguliwa watu fulani katika mji ambao hawana Uislamu lakini huvaa kofia na kanzu, wakapawa wao na Mwingereza haki ya kumchagua ambaye afaa kusoma. Na kwa bahati mbaya watu hawa hawakutusomesha. Kila aliyosoma hapa, wengi wetu kusikiza mlio, tulimpinga kwa sababu tulimjua hana manufaa na sisi. Alipokuja akatushinda, kwa sababu hii ni siasa ya Uingereza, tushindwe pia sisi. Ikawa hatuna namna, tumeshindwa. Kenyatta alipoanzisha serikali yake, Kenya hii yasemekana kuna Waislamu 30% zaidi ama imepungua kidogo, Allahu a'lam. Lakini Waislamu hawa wote ilipoumbwa serikali ya Kenyatta, kwa sababu si wote waliopinga, hakuna hata waziri mmoja Muislamu katika serikali ya Kenyatta. Waziri mmoja hakuna katika serikali ya Kenyatta. Wakajaribu watu kidogo kuzungumza kisirisiri hivi kujaribu kupinga, lakini wakapigwa kidogo. Kenyatta alikuwa na mtumishi wake aliyompiga kidogo cha kutukana, basi sifa zake zajulikana. Akaona sisi hatujaamka bado, ile ilikuwa ni haki, katunyima. Hakutupa permanent secretary hata mmoja Waislamu. Basi hata kwa uchache, hata PC moja hakupawa. Na experience ya UPC haikuwa na upungufu katika Waislamu administration. Alipoona sisi kimya, akaona sasa hawa wafaa kuliwa. Kenyatta akawa ni mkoloni mpya, mkoloni alikuwa mbaya zaidi ya mkoloni mzungu. Kenyatta alikuwa yeye yuadai ni Maumau, apigania haki za watu kwa sababu ya viwanda walivyopokonywa. Kisha kulipopatikana uhuru, wale watu waliopokonywa viwanda vile hawakupawa, akawaatia wazungu, kisha akarudi kinyume chake akavinunua yeye binafsi kwa pesa zetu. Akawa amedisplace, ameweka watu hawana ardhi, hawana uhuru. Akaangalia nani wajinga, watu wa pwani, akashuka mpaka Lamu. Watu wa Lamu siku zote hawalishwi na mtu, bali mfanya biashara kinachozidi kikapelekwa nje. Akaanza kuleta siasa, hakuna kupiga wanyama. Ndovu Nyani wakazidi, mashamba ya Lamu pwani ikawa hakuna namna ya kula. Watu wa Lamu na watu wa pwani kwa jumla wakamwambia, tupe ruhusa ama tuondolee hawa, tusaidia na mikoko, huu ni uhuru. Akawanyima, akachukua watu ambao waliona hakuna namna Kenya hii, uhuru huu hauna maana, wakaenda Tanzania, akawachukua akawapeleka Lamu. Lamu wakapawa mashamba, wakatengezewa majumba, wakapawa na vyakula, wakapawa na malori kujiimarisha. Watu wa pwani wakapokonywa uchumi wao. Mwingereza alitupokonya dini yetu, kutudanganya na elimu, na elimu kubwa ilikuwa mtu akishakuwa mtu mkubwa sana, mwalimu wa skuli. Hakuna wakili hata mmoja ninayemjua mimi Muislamu alosomeshwa akawa ni wakili aweza kutetea watu haki zao, anayejua sharia na katiba. Katika hasara wao hawakuja kutupa elimu, wamekuja kutufundisha tabia za kizungu. Urongo?
Takbir! Takbir!
Waislamu wakanyamaza, wametukanwa nafsi zao, manake tumetukaniwa mama zetu, tusi ambalo sote tulijua mama anapotukana tusi lile huwa wewe huwezi kufurahi. Tukarudi tu kutukana, akatuwekea na watu ambao ndani ya mkoa wetu lao PC Mahiu akenda Lamu alikuwa mpaka manuari mbili ziende mwanzo, kisha ndio yeye afike. Watu walikuwa wakiona manuari kule ndio wakijua PC ameingia. Takbir! Uhuru ulipiganiwa ardhi, ndio sababu ya uhuru wa Kenya. Ardhi, mkoloni alipokuja akasema ardhi yote ya serikali ya Uingereza. Kuna watu wako katika mashamba yale miaka, wako katika ardhi za Mwingereza, ati mpaka wewe umdai haki yako, shamba lako, uende kwa Mwingereza aseme hili langu, kisha umlipe yeye, ndio liwe lako. Kenyatta na wanaodai wamepigania uhuru wamekuja kuiondosha yale. Mpaka leo watu hawa hawajapewa title deeds, hazijakuwa hizi shamba zao za serikali. Wao ndio wenye ardhi zile, wao ndio wakaaji wa pale, wao ndio wenye kulima pale, lakini ardhi si zao. Kutoka mtu kama Mahiu akaenda kule akalazimisha watu, akamwambia hii ardhi serikali yaitaka, nipe, chukua pesa hizi. Ukikataa kataa, utatumiwa mtu ambaye katika sisi waliosomeshwa na Mwingereza tumuona yuwajua, ndio mwenye kutustiri hurudi, akakwambia usipofanya hivi shauri yako hatari bwana. Hii serikali hakwambii kama hii serikali ni wewe, wewe ndio serikali, wewe ndio utakayeamua. Kenyatta akatoka, ikawa kila mtu amemtukia, amekaa mpaka kaondoka. Hakuwaheshimu watu kama Waislamu kuwa ni watu katika nchi hii. North Eastern akiwapiga akiwaua, huku pwani akiwapokonya mashamba kwa sababu tuna ardhi nzuri. Hakuweza kupigana vita kwa sababu angeleta vita ingelikuwa ni taabu kwake. Antupokonya ardhi kwa sababu anataka kukaa hapa, kuchukua mali yetu, akachukua. Sisi alipokuja Moi tukafurahi sana, tunusurika, tukamkaribisha kwa shangwe, tukawa ndio watu wa kwanza kumkubali Rais Moi. Kumbe atuambia ngojeni. Alipoingia tu akasema Nyayo, mimi nitafuata nyayo za nani? Za Kenyatta. Tafsiri yetu ni kuwa kutakuwa na kijiamani amani kwa ule ujinga wetu, lakini lazima nirudi nyuma niseme sisi lugha ya siasa ni lugha ya Kiswahili, na watu wa pwani ndio wenye kuijua lugha hii zaidi ya mtu mwingine. Leo sisi huambiwa na mtu afata nyayo za shetani, wewe ikawa bado humwona huyu ni mwema. Kenyatta akatupokonya na akawa huweza kusimama ndani ya Mombasa yetu hii na kututukana kwa matukano ambaye siwezi kuyarudia hapa.
Hakufanya jingine, alituliza watu kuangalia hawa kidogo, kulikuwa kuna hasira hasira zipoe kidogo, kisha akarudia yale yale alorudia Kenyatta. Baada ya kurudia ya Kenyatta akaenda mbele. Kenyatta alitutukana sisi, huyu akaja akatukania dini yetu. Mtu huyu na Rushdie kwetu Waislamu hakuna tofauti.
Takbir! Takbir! Takbir!
Leo ukaweza kutoka wetu wajiitao Waislamu kwenda kule kumwambia Moi, sisi tuko na wewe, hatuko na wale. Watu hawa wajiita Waislamu, lakini sote twajua ni watu hawa ndio ambao ni waliowekwa na Moi kutudhulumu sisi. Wajulikana hawa labda wajua jua kidogo, lakini zile imani zao, kwa sababu walipata elimu ya kizungu nyingi, hamna tena madrasa humu ndani ya nyoyo zao. Hawa ndio watatufaa, tuwape makazi makubwa makubwa, kisha tuwatumia hawa kuwamaliza. Moi katufanya mengi sana. Sharifu Nasiri, Said Hemedi na wengineo wote tunaowajua sisi hapa, kwa sababu sisi tunawajua hawa, wametudhulumu, wametufanyia mengi. Moi wajua kama hatuwapendi siku zote, si leo. Ilipokuwa Sharifu Nasiri ankoswa na chupa Makadara,
Takbir!
Moi alipata habari akajua kama huyu hapendwi hapa, lakini kwa sababu yeye ajua akimtia mtu mwingine labda kutatokea mabadiliko. Sharifu Nasiri ni muovu, lakini Moi ni muovu zaidi.
Takbir!
Ni Moi wajua vizuri ana special branch ambaye pesa zetu sisi tukinunua vitu taxi zinakwenda kuwalipa watu hawa wafanyikazi, wapeleke habari vile zilivyo, kisha watu hawa wakishapeleka habari, sio kwa hawapeleki habari. Moi wajua kila kitu, lakini kwa sababu sisi ni wanyonge tumenyamaza kimya, tuonekana wapumbavu. Huyu ndiye Moi. Moi na Ouko. Ouko alikuwa yuko katika serikali ya Moi akiitetea sana serikali ya Moi.
Takbir!
Kila mtu amjua Ouko ni mbaya. Alipokufa Ouko, Ouko kawa mzuri. Na sisi huku leo Sharifu Nasiri atakufa leo atakuwa mzuri sana.
Takbir! Sallu ala nabi!
Moi ndiye adui yetu. Hawa wanasiasa siku zote wamwata Moi akafanya anayeyafanya, kwa sababu siku zote Moi akifanya makosa humwambia Moi, si wewe, ni waliokuzunguka. Kisha unazunguka, mimi ndio mwenye nguvu, nitamwambia wewe haya songa. Ndio alivyokuwa akiyafanya. Waogopa kumwambia ni wewe Moi unayetudhulumu, kwani Moi hajui? Moi huamka saa 9 za usiku, saa 10, kila mtu, kila special branch mkubwa ashampa habari za mambo yanavyoendelea. Lakini kwa sababu hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kuwa sisi Waislamu hawa watu hawatutuata mpaka sisi tuwe kama wao. Sharifu Nasiri asiyekuwa mpaka leo yeye hajakuwa full minister, juu ya kujitolea mhanga kwake kote, juu ya mapesa yake yote, juu ya wakati wake wote, ni kwa sababu bado huvaa kanzu na kofia, bado hajatakasika kimoi. Siku za Ramadhani hubeba tasbihi akaitia hapa. Kwa Moi bado yeye ndio akawa hajapawa waziri, maskini wa tamani, lakini hajui. Imbakia yeye ende chache akasema mimi ni Joseph, atapawa waziri kesho. Lakini Moi bado humogopa huyu yu utakapokuwa huyu Muislamu huyu, mambo ya Mwenyezi Mungu, mpaka uwe kama wao kabisa, ndio wao watakuwa wametulia roho zao.
Allahu Akbar.
Sasa sisi sitaki kulaumu tulivyofanyiwa, kwa sababu mimi naamini huyu huyu Nasiri kama lau yeye sisi tungelikuwa wakali, labda angepata zaidi kidogo. Sisi ni miongoni mwa watu dhaifu. Mfano wa sisi na wengine walioko Kenya, Waislamu na wasoko Waislamu, ni kama pilipili boga na pilipili hoho. Hoho ndogo, lakini ukiitafuna huwa kali. Pilipili boga mkubwa, ukali wake wa mbalimbali, unaweza kutafuna lote. Sasa unavyoona hivi sasa, labda mtu ashajaribu kututafuna sana ile, kwa sababu tushamalizwa kule kula kula kote kushamalizwa. Sasa kubakia hii pilipili hoho. Lakini sisi tutakapokuwa wakali, sisi tutakapokuwa tumesimama tukasema, sisi tutakaposimama kwa mikono yetu tukazuia, basi hakuna atakayetuchezea.
Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu Akbar. Ndugu yetu Khalid, sifa za ndugu yetu Khalid zilizomfanya akaweza leo mkutano huu ukawezekana ni kwa sababu alikuwa pilipili hoho.
Takbir!
Kila alojaribu kumtafuna hoho ya mwasha, atafuta maji yazime moto. Na hawa ndugu zetu ambao ni Waislamu, mimi naamini bado wangali wakitupima sisi. Sisi tungali tukipimwa, hawajakuwa si katika sisi, wengi ni katika sisi, hata waliokuwa KANU na DP. Mimi huzungumza na kila mtu kiurafiki, sipigi vita Muislamu mwenzangu, ni bado ni katika miongoni mwetu sisi, lakini bado wana wasiwasi, hawajatuona sisi kuwa ni wakali. Labda wengine wao wadhania kuwa sisi tukifanya mambo haya tuna malengo mengine, kwa sababu wengi hutufananisha sisi na vyama kama NUKEM, SUPKEM, BRUKEM, BLUKEM, mambo mengine yote.
Takbir! Allahu Akbar!
Hawa watu makosa bado ni yetu sisi. NUKEM leo imekuja ati kwa sababu wataka kuwalipa walimu wa madrasa mishahara, ati kwa sababu wataka kujenga majengo ya madrasa, ati kwa sababu wataka kujenga misikiti. Sisi tukijiangalia, lazima tujiangalie, tujifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, tujaribu wenye kujua watueleze aliujenga vipi msikiti wa Madina. Misri ni kama Yahudi. Leo watu kwa pesa zetu wakampa baniani, bana tujenge nyumba ya kuabudu. Baniani tujengea sisi. Kisha baniani akijenga nyumba, kwa sababu kila ukilenga kutafuta jumba kubwa, kwa sababu 10% huwa mkubwa. Kisha kutukolewa Waislamu ndio wakawa mafundi waweka mawe. Leo nuru ya misikiti yetu itatoka wapi? Kwa nini Waislamu hawawezi wao wakajitolea? Twashindwa sisi kutoka tukabeba jiwe kila mtu akaweka tukajenga msikiti? Twashindwa kila mtu akasema ambiwe kila mtu ana jukumu ya kwenda kununua jiwe kulileta tuliweke.
Walimu, Mwenyezi Mungu ametuambia kila analokupa ni amana. Ni wangapi waijuae Qur'ani leo? Ikawa sisi hata tuna lazima ya kuwa na walimu ati tuwalipe mishahara wasomeshe watoto wetu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na vyama vya kuwalipa walimu mishahara. Kwa nini iwe sasa viko? Kulikuwa kuna vyama vya kujenga madrasa. Kwa nini sasa viwe viko? Hii ni mipango ya kuzuia Waislamu waliotumiwa Waislamu kutuzuia. Badili ya sisi majengo kuyajenga ikawa ni uchumi wetu, badili ya sisi zile pesa zetu zikawa ni pesa za kuleta pesa na kuwa hali zetu ni nzuri. Leo sisi hatuwezi kuswali ati kwa sababu msikiti huu hauna mazulia mazuri. Tajiri atakuja hapa, angalia hakuna mazulia mazuri, alete mazulia mazuri. Waislamu waliozunguka mtaa huu hawajui zulia nini. Nyumba yake bado ina udongo chini, akija hapa kichafua, mpige kiboko, mwambie wewe fanya adhabu wewe. Msikiti wa Mtume ulikuwa unao mazulia kama haya? Hii yote wamewekwa watu na wasiokuwa Waislamu, kaeni tutawapa pesa kidogo na tukueni zile za Waislamu muwaweke namna hii. Leo angalieni Waislamu, walimu wa Kiislamu walivyotukana Waislamu. Waitukana IPK. Kwa sababu gani mwafikiri? Kupewa mishahara. Mwalimu maskini leo anasoma Qur'ani amehitimu, hajui kutafuta tonge yake mpaka awe atatafuta madrasa asomeshe. Madrasa impe 800 hazimtoshi. Kwa nini mtu huyu asinyenyekee? Kwa sababu kunyenyekea labda atapewa 1000. Khalid ndugu yetu ametuamsha. Hii ndiyo sifa alotupa.
Takbir!
Khalid ndugu yetu ametuamsha. Wasemao ana wazimu Khalid, labda kweli ana wazimu, kwa sababu wazimu wa Khalid leo ameweza kumwambia Moi, kumwambia Sharifu, kumwambia Said Hemed kwa wewe uko katika makosa, jambo ambalo haliingia akilini kwa sisi tuweze kufanya.
Takbir! Takbir!
Kwa nini tusimuone Khalid ana wazimu? Kwa nini mama zetu wasiseme Khalid ana wazimu? Mwandazimu hutiwa ndani akawekwa na pingu. Kwa nini hapelekwi Mathare?
Kabiru! Allahu Akbar.
Akili zetu ni kama zilizotiwa kasumba, huwa hata hatuwezi kufikiria mwandazimu. Serikali ndio mwandazimu kweli? Serikali ikijua huyu mwandazimu upeleka Potrisi bwana. Mbona hatujamwona Potrisi tu Manyani? Ana wazimu mtu huyu. Wengine wasema hana wazimu basi utukana, lakini atukana bana. Mimi sipendi yale matukano yake, mimi utukiwa na yale matukano. Kweli Khalid atukana. Kwa sababu sisi tumezoea ukiwa mvivu, nikikwambia mvivu ukasirika. Khalid hakuna alilofanya ila kusifu watu sifa zao.
Takbir! Takbir! Kabiru!
Khalid akiwaita nyinyi mashababu wema kwa sababu ndio sifa yenu. Khalid alimsifu Moi kwa ana sifa ya unyang'anyi na ndiyo sifa yake.
Takbir!
Khalid alisifu wengine kwa sababu wengine hugawadia watu wake za watu wakawapelekea wanaume wengine. Khalid kasifu sifa ambazo kuna watu huwa hawaaminiki hutezea watoto wa watu. Khalid kasifu watu sifa ambazo leo katika majumba walioyapata kwa sababu ya kura zenu, kura yake yako yampa yeye kodi kwa mwezi 750,000. Akikwambia huyu mtu kaiba, ndio sifa yake hii, wewe wamwambia antukana. Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe sifa yako ni mbaya, atakuita kwa sifa ile, basi Mungu pia atakuwa hutukana.
Khalid yuatukana? Atukana kwa sababu sisi wengi tunzoea, ikiwa wewe una sifa mbaya, ukitajiwa sifa yako wasema unitukana mimi. Kama wewe hutaki kutukanwa, waona hili tusi, wata sifa mbovu hiyo.
Takbir!
Ndo hapa uombe msamaha kwa uliowakosea, useme mimi ninawakosea, naomba msamaha, basi natubu, na mtaniona vitendo vyangu, uangalie kama sifa hizo utapawa tena, utaona kama utatukanwa tena.
Takbir!
Lakini bado nasikitika, huu wingi wetu bado haujanitia nguvu. Sisi tunkaa hapa twasikiza mawaidha mema, tuambiwa tumpawa ni amana Uislamu wetu. Leo hapa nje ukienda barabarani kuna mtu atiwa kabari na kisu. Leo Sheikh Idris ameyazungumza maneno haya. Mtu yuatiwa kabari dakika hii hapo nje barabara hii. Sisi serikali haitunusuru, serikali yatudhulumu, twalipa pesa zetu kuipa serikali, kuwalipa maaskari, hatupawi kazi za askari. Kisha serikali hii hii yakaa yajua huyu mwivi kushikwa, akiwa kwa bahati mbaya unamshika unampeleka, atatolewa. Kina Sharifu Nasiri siku hizi wazidi kutoa watu ndani kwa sababu wataka kura. Aiba mtu anamshikia mtu kisu, antiwa ndani, mamake iwenda ambie mwanangu anshikwa, nitakutolea mimi. Ndio ukaona wevi wamekuwa na takabari, wamekuwa wao hawajali tena. Kwa sababu nini nyinyi? Lakini hii kwa sababu ni ya udhaifu wetu wenyewe. Sisi hatuwezi kuheshimiwa mpaka tuunge vikundi vyetu, wanajeshi wetu, maaskari wetu hapa wakulinda miji yetu. Hii miji yetu hailindwi na mtu mwingine ila sisi tuilinde.
Takbir!
Niambieni leo robo ya kikundi hiki kiingie hapa kifanye patrol, ashikwaye apelekwe polisi, aambiwe na huyu mumhukumu. Msipomhukumu akitoka tairi shingoni. Watamhukumu au mhukumu? Nitawapa mfano mmoja. Ndugu yangu huyu atoka Amerika alinipa mfano kutoka New York. Ndani ya New York kuna shekhe mmoja imamu katika msikiti kama mfano wa huu Sakina. Ni msikiti mkubwa kama huu. Nafikiri nyote mwaelewa New York ilivyo kubwa, utajiri wake na ujasusi ulioko kule na madawa ya kulevya yalivyo kule. Basi katika kila barabara ambayo yaelekea kuja msikitini kuna watu wevi wenye kuuza dawa za ulevi na wana nguvu, hata maaskari wamewawata. Mfano huu wetu, imamu huyu akawa yeye ameaidhika na mawaidha ya Mwenyezi Mungu kuwa nyinyi mutaondosha munkar, mutasafisha. Huwezi kuja msikitini leo wewe hapa, imamu ametueleza, bila kuwa na wasiwasi waweza ukatiwa kabari. Kwa nini sisi hatui mfano ule? Huyu ndugu yetu alipoona mambo yamezidi, akawa na mwito, akawaambia Waislamu wenzake, jambo lazima tuliondoshe. Akasema wanaotaka kuondosha jambo hili wa volunteer, tuwe na mipango ya kwenda kupatroli katika mabarabara usiku na mchana kuondosha watu hao. Alhamdulillah, wakajitolea watu. Ikawa kuna Mpalestina mmoja nyumba yake maskini antolewa yeye mzima, watu wameingia ndani ya nyumba hujiuzia mabangi bila wasiwasi. Akashtaki akasema, basi na mimi nina taabu moja hii. Mama akasema kweli, wakachungua wakaona kweli, wakenda wakaingilia wale watu wakawatoa wale watu walipotolewa, wakawachukua wakawapeleka polisi, kisha akaona wameatiliwa. Baada ya kuatiliwa wakarudi wakashikwa imamu na wale waliokwenda. Haya, Waislamu kwa sababu walikuwa kidogo wana mwamko, wakakasirika, imamu akabidi aatiliwe, wakasema la, haiwezekani. Akaunda kikundi kikubwa, wakajitolea watu ambao ni mapolisi, watu wa prison, wakatoka wakaenda katika mtaa ule, wakasema tutapatrol. Wakafanya bidii mpaka watu wale wakaingiwa na hofu, wakakimbia mji ule.
Lakini kwa sababu ya kawaida ya watu hawa wenye kufanya mambo maovu huwa na mipaka yao, hapa paka hapa, mpango boundary yangu, kwa sababu kila mtu anapake. Hawa Waislamu wakaweza kuondoa, wakaondoka wakaenda kwingine. Walipoingia kwa watu wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana, ikabidi hawa wahame, ikawa kuuana uana mpaka pakatulia pale. Leo msikiti ule barabara safi, kwa wale watu wa pale wa Amerika, Waislamu na wasio Waislamu, kwa mahaba ya mambo yaliyofanywa juu na Waislamu, kwa wao hupeleka misaada yao msikitini, wasiokuwa Waislamu.
Takbir!
Katika misikiti kuna mameza watu waleta nguo katika msikiti wa Waislamu, chukueni nyinyi mmetusafishia. Mpaka Yahudi akaweza kumsifu Muislamu yule na wale wenzake kuwa leo kutapatikana misikiti minne ndani ya New York, New York itakuwa safi.
Takbir!
Sisi twashindwa, lakini bado sijakubali kama sisi maimamu wetu na wafuasi tumechukua jukumu letu. Salamu alaykum.
Takbir!